Ni kuhusiana na Trent na kuonekana kwamba Real Madrid wampeleka ofa ya paundi milioni 20 kumpata Trent kwenye dirisha hili dogo. Kijana kabakiza miezi 6, eh?
Yeah.
Kabakiza miezi 6, au Liverpool wamwache bure Dirisha kubwa.
Dirisha kubwa.
Lakini kwa taarifa za awali ilikuwa ni kwamba hakuna ofa yoyote ambayo Liverpool wameipokea, lakini inatajwa kwamba Trent alishakuwa approached, ikatajwa mpaka bonus na mshahara wake unatajwa, huenda akakaribia dau analolipwa Kylian Mbappe. Usajili huu wa Trent dirisha hili dogo inawezekana kwa mazingira yalivyo?
Itakuwa ngumu kwa upande wa Liverpool kumwachia mchezaji kama Trent. Lakini Madrid nao wana uhitaji kutokana na wachezaji wao wengi kupata majeraha. Kwa hiyo sometimes unakuwa unaona kwenye defense ya Real Madrid wanakuwa wakifoji viungo kama kina Aurelien Tchouameni waje wacheze nyuma. Mtu kama Camavinga japokuwa na uwezo wa kucheza pembeni, lakini kiasili kabisa kila mtu anajua kwamba ni midfielder. Kwa hiyo Real Madrid wana uhitaji wa kuipa nguvu safu yao ya ulinzi. Vile vile Liverpool tumeona kwenye EPL ndo timu ambayo inaongoza, ndo timu ambayo ipo kwenye form mpaka hivi sasa. Kwa hiyo sidhani kama wataweza kumwachia kirahisi kwenye dirisha hili dogo. Hata kama mkataba wake utaisha kwenye dirisha kubwa la majira ya joto, nadhani wanaweza wakasubiri wacheze kama hiyo. Je, mchezaji tunaweza tukamuapproach baada ya dirisha kubwa, lakini kumwachia kwa sasa hivi ni ngumu kutokana na mazingira yenyewe jinsi yalivyo.
Na ukitazama inawezekana kwenye ishu ya kushinda makombe, Liverpool ana uhakika zaidi wa kuondoka kushinda makombe msimu huu kuliko kwenye Champions League. Madrid wa 20 anaweza kujikuta anapambana kucheza playoff ili kwenda kwenye mtoano, lakini Liverpool huku kila sehemu, ligi anaongoza, Kwenye UEFA anaongoza, kwenye FA bado yupo, kwenye Carabao bado yupo kote kote.
Ligi anaongoza. Yupo, yupo.
Na tukitazama Real Madrid mpaka saizi, labda Elbo, ukitazama Madrid wamefanya maboresho karibia kwenye kila eneo isipokuwa eneo la fullback wa kulia ndo hawana mtu. Yaani ukimtoa mkongwe Na Carvajal hakuna mtu mwingine.
Carvajal.
Ingawa nimeona pia wanamtaka Zubimendi kama sehemu ya replacement ya Toni Kroos kwa sababu Toni Kroos inaonekana hawajampata mtu wa material yale. Trent na Madrid itakuwa ni perfect match.
Yes, wakimpata ni perfect kwa sababu ya daraja ambalo yupo. Trent ni mchezaji mzuri na anacheza kwenye aina yoyote ya, of course anashambulia sana, lakini mostly pia timu inayozuia anaweza kucheza. Ile kasi yake, ubunifu wake, ufundi wa mpira, atakuwa perfect kucheza La Liga na kucheza ndani ya Real Madrid. Mfumo ule wa kasi wa Real Madrid, counter attack, utakuwa unamfiti sana, lakini naiona Trent kuondoka dirisha dogo sidhani kama inaweza ikafaulu, na isipofaulu naiona kama inakuwa kamari kwa pande zote mbili kwenye dirisha kubwa. Kwa nini? Kama Liverpool inashinda mataji itatengeneza desire ya mchezaji kubaki, maanake kuna muda ukienda Real Madrid una uhakika wa kushinda mataji, lakini kama Liverpool inashinda msimu huu, maanake Trent anakuwa miongoni mwa malegend wa klabu, ametengenezwa pale, ni wa nyumbani. Kama timu inashinda mataji, furaha itakuwa ni kubwa kupitiliza, anaweza akaamua kusalia ndani ya Liverpool.